God loves you, say God loves me.
Kama unajua Mungu ananipenda, sema Mungu ananipenda.
Repeat again.
Rudia tena.
Say God, He loves me.
Sema Mungu ananipenda.
With a louder voice if you have assurance.
Kwa sauti ya juu, kwa uhakika.
Say God, He loves me.
Sema Mungu ananipenda.
Say God, He loves me.
Sema Mungu ananipenda.
Yes.
Ndio.
This must be our word.
Hilo lazima ndio liwe neno letu.
If you know God, He loves you,
Ukijua Mungu anakupenda,
there is no way you can doubt His silence.
hauwezi kuwa na mashaka na ukimya wake.
You will know.
Utajua kwamba ukimya wake
He's silent is because He's preparing something beautiful and huge for me.
ni kwa sababu ananiandalia kitu kikubwa na kizuri kwa ajili yangu,
Like the way it was to Job.
kama ilivyokuwa kwa Ayubu.
He was silent, very silent, but for good.
Alikuwa kimya, kimya sana, lakini kwa nia njema, kwa nia njema.
For good. See his future.
Angalia hatima yake, angalia hatima yake.
See his future. It was great future.
Ilikuwa ni hatima kubwa mno, ingawa alikuwa kimya.
Even though he was silent. So even if God will be silent, you should not disrespect God because he's silent.
Kwa hiyo Mungu akiwa kimya, usiache kumheshimu kwa sababu ya ukimya wake,
Because you wanted to see something.
kwa sababu unahitaji kuona kitu fulani.
No.
Hapana,
Keep respecting God.
endelea kumheshimu Mungu.
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
after all things to happen,
baada ya yote kutokea,
Job, he did not disrespect God.
Ayubu hakuacha kumheshimu Mungu.
Job, he did not sin against God.
Ayubu hakumtenda Mungu dhambi.
After all the things to happen,
Baada ya yote hayo kutokea, maumivu,
pain, like he was rejected,
ni kana kwamba alikuwa amekataliwa, lakini bado Mungu alikuwa karibu naye.
but still God, he was close to him. The same thing to us.
Ndivyo ilivyo pia na kwetu.
When we don't see what we are asking for,
Tunapokuwa hatuoni kile ambacho tunakiomba,
I'm giving you this beautiful understanding.
nakupa uelewa huu mzuri.
When God is silent,
Mungu anapokuwa kimya,
let us respect him and worship him better we can, because we know he's preparing something beautiful and huge for us.
tuendelee kumheshimu na kumwabudu kadiri tuwezavyo, kwa sababu tunajua anaandaa kitu kizuri na kikubwa kwa ajili yetu.
He cannot be silent for no reason.
Hawezi kuwa kimya bila sababu.
He's our Father.
Ni baba yetu.
As long as you vomit your prayer before him,
Kwa kuwa umeyamimina maombi yako mbele yake, Mungu ni mwaminifu zaidi ya jinsi unavyofikiri.
God is faithful more than you think. I cannot teach you
Siwezi kukufundisha
to give God offering
umpe Mungu sadaka
before teaching you to love God.
kabla ya kufundisha kumpenda Mungu.
You must love God first
Lazima kwanza umpende Mungu
before giving offering.
kabla ya kumpa sadaka.
If you give offering
Ukimpa sadaka
without loving God, that offering is just useless.
pasipo kumpenda Mungu, hiyo sadaka haina maana yoyote.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
We must understand the silence of God is for good.
Lazima tuelewe ukimya wa Mungu ni kwa nia njema.
The silence
Ukimya wa Mungu ni kwa nia njema,
of God is for good. Because always his plan
kwa sababu wakati wote mpango wake juu ya maisha yetu ni mpango mzuri.
upon our life, it's a beautiful plan. We should not doubt his silence.
Tusiwe na mashaka na ukimya wake.
What I'm giving you, it will help you.
Nachokupa kitakusaidia.
One day in those days,
Unajua siku moja, siku za nyuma huko,
it was 2015, I think.
ilikuwa ni 2015 bila shaka.
In those days. All right, it was just wishing. I said, don't worry, my daughter.
Alikuwa anatamani sana kuolewa.
You be married, don't worry.
Nikamwambia usiwe na mashaka, utaolewa tu.
Don't worry, don't worry.
Utaolewa, usiogope.
People, they follow him, they convince him better they can.
Watu wakamfuata wakamshawishi kadiri ya walivyoweza.
Go, let us go to this another church.
Nenda kwenye kanisa lingine,
You can have maybe the anointing of favor.
utapata mafuta, utapata upako wa kibali.
Listen to me.
Nisikilize.
Whether you use anointing or you don't use, you are favored.
Iwe utatumia mafuta ya upako au hautautumia, lakini wewe una kibali.
Why you are favored?
Una kibali kwa nini?
Why you are favored?
Kwa nini una kibali?
Because you have Jesus.
Kwa sababu una Yesu.
You know, there are some things, it's just nonsense thing.
Unajua kuna vitu havina maana kabisa.
There are some things, very nonsense things.
Kuna vitu havina maana kabisa.
Sometimes yourself you need to think.
Wakati mwingine unafikiri
Do you have a degree?
una degree,
Do you have a certificate you went to standard 7?
una cheti angalau hata cha darasa la 7,
Maybe you don't have.
labda hata hicho huna.
You are born again.
Umezaliwa mara ya pili na mtu anakuambia haya ni mafuta ya upako ya kibali.
And the person is telling you, this is anointing favor. And you took it serious? Like a serious.
Yaani ni kama umemaanisha unatumia
You are using it. Anointing favor. So where is Jesus?
upako wa kibali. Yesu yuko wapi sasa?
Where is Jesus?
Yesu yuko wapi?
Where is Jesus?
Yesu yuko wapi?
Where is Jesus?
Yesu yuko wapi?
Those things is happening for non-believer there.
Hayo mambo yako kwa wasioamini huko, ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji.
Though they are going to the witch doctor. Not for us a Christian.
Sio kwetu sisi kama Wakristo.
Not for us.
Sio kwa ajili yetu.
You are telling me I must use something favor.
Unaniambia nitumie kitu fulani cha upako, cha kibali.
So where is Jesus?
Sasa maana yake Yesu yuko wapi?
So meaning oil is louder more than Jesus in me.
Maana yake mafuta na sauti kubwa kuliko Yesu aliye ndani yako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Jesus in you
Yesu ndani yako
is a light shining in the darkness.
ni nuru ing'aayo gizani.
Jesus in you is light shining in the darkness.
Yesu ndani yako ni nuru ing'aayo gizani.
You know, I'm removing you from other nonsense things so that you may understand the silence of God.
Unajua, na kuondoa kwenye mambo yasiyo na maana ili uelewe ukimya wa Mungu.
It's for good, not for bad.
Ni kwa nia njema, sio kwa nia mbaya.
You know,
Unajua,
I love one thing.
napenda kitu kimoja.
You know, sometimes when a person he can come here,
Unajua, wakati mwingine mtu anapokuja hapa mara yake ya kwanza
first time, he see me saying it maybe about oil and anointing water. No, no, no.
ananikuta
I said, I'm not against all those things.
nikizungumzia mafuta ya upako na maji ya upako. Mimi sipo kinyume na mambo,
We need to speak the truth.
lakini tunapaswa kuisema kweli.
This was the life of Jesus.
Haya ndio yalikuwa maisha ya Yesu,
To speak what? The truth.
kusema ukweli.
I repeat again.
Ninarudia tena,
Why I speak this thing is because of one thing.
kwa nini nimesema kitu hichi? Ni kwa sababu ya kitu kimoja,
The issue of this, my daughter.
ni swala la huyu binti yangu.
Because always I was saying, no, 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 wait, got time, you are beautiful.
Wakati wote nilikuwa namwambia wewe ni mzuri, subiri wakati wa Mungu.
Beautiful, time will come.
Wakati utafika, muda utafika.
Time it will come. Time it will come. There were a lot of people conversing, you know, you to go somewhere, you know, so and so and so.
Kuna watu wengi walikuwa wanamshawishi.
He said, you know, because already the word of Jehovah word was full in his heart.
Akasema kwa sababu tayari neno la Mungu, neno lilikuwa limeshajaa ndani yake,
He stick with Jehovah word.
akabakia na Mungu neno,
He trusts what God has said.
akamwamini kile alichosema Mungu.
Today, without using so and so favor, so and so.
Leo
No, no, no.
bila kutumia kitu cha upako chochote,
Just Jesus to be in her.
yani Yesu tu kuwa moyoni mwake.
Now he's married.
Sasa ameolewa,
See, there, back there. Stand up, my daughter Grace, there.
yuko pale nyuma kabisa. Msimama.
Stand up there. There. How many years now you're with me? I was just chasing out the many of those who are coming there.
Nilikuwa nimewafukuza wanaume waliokuwa wanakuja kwako mara ngapi?
How many men I chased them out?
Ni wanaume wangapi nimewafukuza?
Kama watatu dadi.
Do you get it?
Unaona sasa?
Things which year?
Tangu mwaka gani
2016.
Until now, how many years I'm with you?
mpaka sasa ni miaka mingapi?
It took 5 years ndo nikaja kuolewa.
It took 5 years.
Ilichukua miaka 5.
She the way she is. Look the way she is.
Ona alivyo. Hebu angalia alivyo.
5 years.
Miaka 5.
Serious. Waiting what Jehovah has said.
Anasubiri alichokisema Mungu neno.
And I received the best man.
Na akampata mwanaume mzuri kabisa.
Did I give you anointing favor?
Je, nilikupa kitu cha upako wa kibali?
Hapana daddy, ulinipa tu neno, lakini time yani iliendelea kila mara, kila baada ya mwaka na mbona it's not happening. Lakini ukaendelea kuniambia tu kwamba when time comes the right man will marry you.
Now?
Now I'm married and I'm happy. Thank God.
Hallelujah.
This is the way we operate.
Hivi ndivyo tunavyofanya kazi.
Yeah, the way we operate.
Ndivyo tunavyofanya kazi.
We speak the truth.
Tunaisema kweli.
We don't convince people to remain in the church.
Hatuwashawishi watu wabakie kanisani.
No, no, no. We teach people the truth,
Tunawafundisha watu kweli, iwe wanaipenda au hawaitaki.
whether they like or not. When time to come, nobody can change what God has said.
Wakati ukifika, hakuna wa kubadilisha alichokisema Mungu.
So understand
Kwa hiyo elewa
the silence of God.
ukimya wa Mungu.
Your prayer is before the throne of God.
Maombi yako yako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
So you should not worry.
Kwa hiyo usiogope.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I know some of you, you are here.
Najua baadhi yenu mko hapa, fahamu kitu kimoja.
Just know one thing. All the prayer that you have prayed,
Maombi yote uliyoomba, Mungu
God, He will answer your prayer.
atayajibu maombi yako.
God will answer your prayer. In the book of Exodus there, chapter 3, verse 7.
Katika kitabu cha Kutoka pale
Chapter 3, verse 7.
sura ya 3 na mstari wa 7, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Do you get it?
Umeona?
So meaning,
Kwa hiyo maana yake
all the pain that you have,
maumivu yote ulionayo,
disease that you have,
magonjwa ulionayo, Mungu anayajua.
God, He knows you. God, He knows your disease.
Mungu anayajua magonjwa yako na anaweza kukuponya hata leo.
And He can heal you. Even today. Even today, God, He can heal you.
Hata leo anaweza kuponya.
So God was talking to Moses.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anazungumza na Musa, nimesikia kilio chao.
I've heard their crying. The pain you're feeling, God is feeling the same pain that you're feeling.
Maumivu unayosikia, Mungu anasikia maumivu hayo hayo.
I've heard, I know their pain.
Anasema nayajua maumivu yao.
I know what?
Najua nini?
Their pain.
Nayajua maumivu yao.
So what you are going through, your challenge, God knows it better, more than you think.
Kwa hiyo unachopitia, changamoto zako, Mungu anazijua zaidi ya unavyofikiri.
I'm here to tell you what you are going through, God, He knows it.
Niko hapa nikuambie, unachopitia Mungu anakijua.
Your pain, God, He knows your pain.
Maumivu yako Mungu anayajua.
I'm telling you, soon He's going to fix your pain.
Nakwambia muda sio mrefu anaenda kuyaondoa maumivu yako.
So you need to understand the silence of God.
Kwa hiyo unahitaji kuelewa ukimya wa Mungu.
God is not silent for bad.
Mungu hayupo kimya kwa namna mbaya.
He is not silent because He rejects you.
Hayupo kimya kwa sababu amekukataa.
God is silent, but He's preparing to do a great thing for your life.
Mungu yuko kimya kwa sababu anaandaa kitu kikubwa na kizuri kwa ajili yako.
Your prayer cannot vanish.
Maombi yako hayawezi kupotea.
Remain faithful.
Endelea kuwa mwaminifu.
Love His word better you can.
Lipende neno lake kadiri uwezavyo.
Love what? Better you can.
Lipende neno lake vizuri kadiri uwezavyo.
Love the truth because God is truth.
Ipende kweli kwa sababu Mungu ni kweli.
I repeat again.
Narudia tena.
Don't go back there.
Usirudi kule.
Don't go back there.
Usirudi kule.
Where?
Wapi?
In your wrong.
Kwenye makosa yako.
Where?
Wapi?
In your doubt.
Kwenye mashaka yako.
Don't go back there.
Usirudi huko.
Don't go back there.
Usirudi huko.
Just remain understanding.
Bakia kwenye kuelewa
God, He loved me.
Mungu ananipenda.
He loves me.
Ananipenda.
And He is not silent
Na hayupo kimya
because of my wrong.
kwa sababu ya makosa yangu.
No.
Hapana.
He's silent.
Ukimya wake.
He's silent because
Yuko kimya kwa sababu
he's preparing something beautiful.
anaandaa kitu kizuri.
You know, when we don't see quickly, there's something that we ask for.
Unajua tunapoona hatuoni kwa haraka kile tulichokiomba,
David started preaching.
shetani anaanza kuhubiria.
Started preaching.
Anaanza kuhubiri.
I told you.
Nilikwambia.
I told you.
Nilikwambia.
God, he cannot hear.
Mungu, hawezi kukusikia.
He's not with you.
Hayupo na wewe.
You know why?
Unajua kwa nini?
Do you remember 4 years ago?
Unakumbuka miaka 4 iliyopita?
You know what did?
Unakumbuka ulichofanya?
That the thing gives God anger.
Ilimkasirisha sana Mungu.
Do you know 2 years ago what you did there?
Unakumbuka miaka 2 iliyopita? Unakumbuka ulichofanya?
That thing you did did not please God.
Kile kitu ulichofanya hakikumpendeza Mungu.
God is not happy with you.
Mungu hana furaha na wewe kabisa.
So he's killing your spiritual prayer.
Kwa hiyo anayaua maombi yako rohoni.
God is checking you now.
Mungu anakuangalia sasa.
Now.
Sasa.
Now.
Sasa.
Not there.
Sio kule.
Now.
Sasa.
God is watching you now.
Mungu anakuangalia sasa.
Now.
Sasa.
Do you trust him?
Je, unamwamini?
Do you love him?
Unampenda?
Do you know he's with you?
Unajua kwamba yuko na wewe?
If you know all the things,
Ukijua yote hayo,
you cannot allow the voice of devil ministering to you.
huwezi kuiruhusu sauti ya shetani ikuhubirie.
They cried and they sent Moses.
Walilia, akamtuma Musa.
You know what they said?
Unajua walichokisema?
Pharaoh,
Walimwambia Farao,
release us so that we can go to give our Lord offering.
tuachie ili kwamba tumpelekee Mungu sadaka zetu.
Meaning they have never done that.
Maana yake hawakuwahi kufanya hivyo.
Praise God, hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
Release us.
Tuachie
Release so that we can go and give our God offering.
ili tumpelekee Mungu wetu sadaka.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Even if you cannot say, God, remember my children,
Hata usiposema Mungu akumbuke watoto wangu,
as long as you are Jesus Christ,
kwa kuwa una Yesu Kristo,
God, there is no way he can forget your children.
Mungu hawezi kuwasahau watoto wako.
We may pray, yes.
Tunaweza kuomba ndio,
God, remember my children.
Mungu wakumbuke watoto wangu.
But even if you cannot say it,
Lakini hata tusiposema hivyo,
still God, he remember our children.
bado tu Mungu atawakumbuka watoto wetu.
Why?
Kwa nini?
Because when a mother or a father, he accepts Jesus to be his Lord and Savior, he welcomed Jesus in his house.
Kwa sababu mama au baba anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake, amemkaribisha Yesu kwenye familia, kwenye nyumba yake.
So Jesus, he started being a ruler of your family.
Kwa hiyo Yesu anaanza kuwa mtawala wa watoto wako.
Become a ruler of your family.
Anaanza kuwa mtawala wa familia yako.
That's why as the father, it's good to teach our children
Ndio maana kama baba ni vizuri kuwafundisha watoto wetu
to do what?
wafanye nini?
To know how to talk to our heavenly Father.
Wajue namna ya kuzungumza na baba yetu wa mbinguni.
Very good to us.
Ni jambo la muhimu sana kwetu.
God, when he's silent,
Mungu anapokuwa kimya,
he's silent, cannot change his love upon our life.
ukimya wake hauwezi kubadilisha upendo wake juu ya maisha yetu.
Soon,
Muda si mrefu,
I know most of you, you have prayed,
najua wengi wenu mmeomba,
you ask God out of things,
mmemwomba Mungu vitu vingi,
but God, he knows the right thing to give you.
lakini Mungu anajua kilicho bora cha kukupatia
And he's going to do,
na anaenda kufanya hivyo kama anavyosema.
as I'm saying. But we must confess, God, you love me.
Lakini lazima tukiri kwamba Mungu unanipenda.
God, you love me.
Mungu unanipenda.
God, you love me.
Mungu unanipenda.
God, you love me.
Mungu unanipenda.
So the more you confess that God, you love me,
Kadiri unavyokiri kwamba Mungu unanipenda,
The more those false noise
Ndivyo kwa kadiri hizo kelele za uongo
and the foolishness
na upumbavu
is coming out in you.
zinaondoka ndani yako.
Saying, God, you love me,
Unajua kusema Mungu unanipenda kunaleta furaha.
is bringing joy. There may be some confusion in the house
Kunaweza kuwa na machafuko kwenye nyumba
between you and your husband,
kati yako wewe na mume wako,
but with your anger,
lakini pamoja na hasira yako
devil is not ministering.
shetani anaanza kukuhubiria,
This is not a man.
huyu sio mwanaume, huyu sio mwanaume wa kweli.
This was not a true man. But when you start saying,
Lakini unapoanza kusema najua pamoja na yote haya
I know, with all those things, my husband loves me so much.
mume wangu ananipenda sana, ananipenda sana.
He loves me so much. Devil will say, foolish.
Shetani atasema pumbavu, pumbavu.
Foolish. How can you say he loves you with all those things he did for you?
Unawezaje kusema anakupenda na yote haya aliyokufanyia?
Say, yes, he loves me.
Ndio ananipenda, ndio maana amenioa mimi.
That's why he married me. And that word will bring peace in the house.
Na hilo neno litaleta amani kwenye nyumba.
But if you start saying,
Lakini usiposema
if you could love me, why this thing happened?
angekuwa ananipenda, kwa nini jambo hili lilitokea?
Why this thing happened?
Kwa nini hili lilitokea?
Yes, why this thing happened?
Kwa nini hili lilitokea?
I think this was not a right man.
Nafikiri hakuwa mwanaume sahihi.
I think so, so, so. I think so, so, so.
Nafikiri hivi na hivi na hivi na hivi.
Confusion, it will take place. Still, the devil will keep ministering. Yeah, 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 yeah.
Machafuko yataendelea na shetani ataendelea kusema ndio, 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 ndio.
Yeah, very true, very true.
Ni kweli kabisa.
Very true. He don't love you.
Ni kweli kabisa.
Very true, very true.
Ni kweli kabisa.
When your husband will be coming from job,
Mume wako akitoka kazini,
when you look at him,
ukimwangalia
Mary, Mary, Mary.
Maria,
Unasemaje? Nakusikiliza. Nakusikiliza unasemaje? Kwani ugomvi? Nakusema haraka haraka nikusikize. Kitu gani nataka? This is what is going on today in America.
Ndio mambo yanayoendelea siku hizi.
Sema haraka unasemaje? And you are still in his house.
Na bado uko kwenye nyumba yake.
You are still in his house there.
Bado uko kwenye nyumba yake.
And you find yourself, he's going there inside the room, changing the clothes.
Anaenda chumbani, anabadilisha mavazi.
You are going to the house, the room of the children.
Wewe unaenda kwenye chumba cha watoto, unalala.
You sleep there. What's the problem?
Tatizo lako nini?
Kwani huwezi kulala peke yako? Umeenda kujifungia chumba cha watoto. And you know, devil is a liar.
Unajua shetani mwongo.
Na hiyo nyumba sio ya kwako. This is another thing.
Hilo ni jambo lingine.
This is another thing. You know,
Ni jambo lingine hilo.
sometimes, we are doing some things.
Unajua wakati mwingine tuna mambo tunafanya.
Some things women, they are doing things and you are just like,
Kuna vitu wanawake wanafanya mpaka unashangaa.
you are going to sleep in the room of the children, still you are in the same house of that man.
Unaenda kulala kwenye chumba cha watoto. Bado uko kwenye nyumba ile ile ya huyo mwanaume.
So even the children that you have,
Kwa watoto ulionao
it is children.
ni watoto wake pia.
Praise God, hallelujah. So even him cannot, nothing can block him to come to sleep to join you there.
Kwa hiyo hata yeye hakuna kinachomzuia kuja kuungana na nyie mlale pamoja pale.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But the thing is going on in our house today, you know.
Hayo ndio mambo yanaendelea kwenye nyumba zetu siku hizi.
Yaani unamkomoa mtu ambaye bado unakaa kwenye nyumba yake hiyo hiyo. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
But all is because we don't allow the word my husband loves me to take place in our heart.
Lakini yote ni kwa sababu haturuhusu neno mume wangu ananipenda
After confusion.
baada ya machafuko.
Praise God, hallelujah.
So why I give you this example
Kwa nini nimekupa mfano huu?
is because I wanted to tell you,
Ni kwa sababu nilitaka nikwambie,
with all the prayer that you ask for before God,
pamoja na maombi yote uliyomwomba Mungu,
because God was silent, so you start condemning yourself, complaining, why this, why this?
kwa kuwa Mungu alikuwa kimya, kwa hiyo ukaanza kujilaumu mwenyewe, kulalamika, kwa nini hivi, kwa nini hivi.
But I want to remove all those things in you.
Lakini nilitaka kuyaondoa yote hayo ndani yako.
That thing can come out easily
Hilo jambo linaweza kuondoka kirahisi pasipo hata kufunga, kwa kusema tu
without even fasting. Just by saying, God, He loves me.
Mungu ananipenda, Mungu ananipenda, najua kwamba Mungu ananipenda.
God, He loves me. I know God, He loves me. Devil can say, if he loves you, how did not answer you?
Shetani atakwambia kama anakupenda mbona hajakujibu?
Say, He loves me.
Unasema na ananipenda, ananipenda na atanijibu.
He loves me. And He will answer me. You will see the love of God taking place in your heart.
Utaona upendo wa Mungu ukichukua nafasi kwenye moyo wako.
You will see yourself loving God
Utajikuta mwenyewe unampenda Mungu
and understanding His silence.
na kuuelewa ukimya wake.
God is the answer of our prayer,
Mungu ndiye anayetoa majibu ya maombi yetu,
whether we like or not.
tupende tusipende,
And His answer is above our prayer.
na jibu lake liko juu ya maombi yetu.
We may pray,
Tunaweza kuomba
God to bless you a car,
Mungu akubariki na gari,
even if IST, you mention it there, IST,
na ukataja kabisa IST
there. Yet God is planning to give you V8.
wakati Mungu anapanga kukupa V8.
But lack of understanding,
Kwa sababu ya kukosa uelewa,
you want to see God to answer you like the way you pray. You want to
unataka Mungu akujibu kama ulivyoomba.
praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
This message, it will help you.
Ujumbe huu utakusaidia.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.